Jacob, biashara imekwisha kitambo. Jacob, Mheshimiwa diwani mteule, kwanza una bahati, bahati yako haijapata kutokea kwenye mkoa huu. Ufunguzi wako wa kwanza tu nimekaa hapo, kuja kwa huyo mwenyekiti sio kwamba jambo dogo kumrudisha, amepita hapo akanipigia simu, yuko Karashi, nimepita mkoani kwako, uko wapi? Naambia niko kwenye mkutano. Anasema ndo hapo njiani. Nikamwambia eh. Nikamwambia wewe umetoka wapi? Anasema nimetoka Kigoma, nimechoka. Nikamwambia rudi. Njoo useme maneno hata mawili matatu, kwa sababu ni kampeni za kwanza za ufunguzi. Amekubali, amekuja hapa. Piga makofi kwa mwenyekiti yule. Yule jamaa ana nafasi mbili, ni mwenyekiti wa chama mkoa, pia ni mbunge mteule, lakini naye pale Mbeya mjini imekwisha pale kitambo. Maneno ambayo nataka nikwambie Jacob, sisi Ilolo hii hatuwezi kukubaliana na jambo hili. Yaani wewe ukalale nyumbani, yule wa chama kile kingine cha ubwabwa atutawale, hiyo kwake ni ngumu. Imekula kwake kule. Amekaa vipindi viwili net. Leo anasema ataleta maendeleo ya kutoka wapi? Hayo maendeleo anatoa wapi? Huyo mwache aendelee kufanya shughuli zake. Kama anaona shughuli hazimlipi zile zingine, aje kwetu sisi CCM wampe kazi ya kufanya, hata ya kushangilia tu watu wanapokuwa naongea. Kumpeleka tena halmashauri haiwezekani, hata kama ananisikia. Mimi simfahamu anaitwa nani, lakini najua kuna chama fulani hapa cha ubwabwa ubwabwa, alafu bokoboko, hatukubali. Nataka kuambia maneno ya Mungu Bwana Jacob, nataka kuambia maneno ya Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Ezra mlango wa 10 mstari wa 4 unasema hivi: inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tuko pamoja na wewe, uinuke ukaitende, watu wote wakashangilia. Piga makofi kwa mwenyekiti wa mkoa wangu. Msichelewe kupiga makofi, naongea maneno mazito. Nataka kutengeneza Ilolo ya kwetu. Kwani kuna mtu anapinga hapa? Jana walikuwa ngapi hapa? Nimeambiwa walikuwa watatu, si wanane. Wanakuja kumsikiliza. Ule ni uchu wa madaraka kama alivyosema wengine. Yule mzee apumzike. Kwani mwenezi wa mkoa anatoka wapi? Si Ilolo hii? Mjumbe wa halmashauri kuu Halima anatoka wapi? Hawa ndio waliorudisha majina yenu nyie, wakina Mustach, wakina Malik Nzoa, hao. Mwenyekiti wa wanawake wa wilaya anatoka wapi? Ilolo. Mwenyekiti wa wazazi wa mkoa atafanya shughuli zozote. Tunakuja Ilolo kuambia wana Ilolo kwamba Jacob Mdolo, Jacob Mdolo. Nawaambia mimi nilikuwa mjumbe. Sisi ndio tuliyepitisha majina kina Jacob. Mchakato wa watu, haki ya Mungu nawaambia, haukuwa mwepesi. Ulikuwa ni mgumu. Lakini alipotoboa tukasema sasa imekwisha. Wewe subiri kuapishwa. Habari nyingine haiko. Hata kama nasikia huko imekwisha kitambo.